Sawa sawa kweli. Tuna watu ambao mioyo yao ina shida kwa sababu ya subira. Kasubiri, kasubiri, kasubiri ya kwamba mwanaye atabadilika wapi. Kuna mwingine kabisa wakati yuko na mchumba wake alijua kabisa ana tabia mbaya, lakini alimwamini Bwana kwamba atabadilika, akaamua kuolewa naye tu kwamba atabadilika. Huu ni mwaka wa 9, ngoma bado bila bila. Huyu mtu moyo wake umepata shida. Kwa sababu gani? Sisi jinsi Mungu alivyotuumba hatuwezi kusubiria kwa muda mrefu, na kwa bahati mbaya hasa hasa wanaume hawawezi kusubiri muda mrefu. Kwenye masuala ya ndoa, wanaume tunawaita Mr. I want it now. Yaani mwanaume akikwambia nimekuelewa, nataka nikuoe, anataka umjibu hapo hapo. Yaani ukimwambia nataka nikaombe kwanza, hawaelewagi kabisa. Wao wanakubali lakini hawajaelewa kabisa. Sasa naenda kuomba nini? Maombi gani sasa? Kwa sababu gani wanaitwa Mr. I want it now? Hata wanaume mkienda, ndio bibi harusi na bwana harusi wamefunga ndoa, wakaenda honeymoon. Huko honeymoon mwanaume ni Mr. I want it, lakini mama anataka kidogo tuongee kidogo, tukumbushane tulivyokuwa tunaziriana, tulivyokuwa tunachuniana. Ni mwanamke huyo anataka mpige story muongee, lakini mwanamume ni Mr. I want it. Wengine wameelewa, wengine wataelewa kesho. Kuna watu wakiwa kanisani wameokoka kupitiliza. Halo, sasa hayo ni mambo ya ndoa, lakini nataka uelewe hili jambo, nataka uelewe hili jambo ya kwamba mioyo ya watu haiwezi kusubiria kwa muda mrefu.